Kabla ya mchezo, Gamondi alikuwa anaweka wazi namna ambavyo imekuwa ngumu kweli kweli kwa namna wapinzani wanakutana nao wanacheza dhidi ya Yanga.
Unajua,
Kwanza wanacheza kwa kujihami, yani heshima imekuwa kubwa kweli kweli, na ili watakuwa wamesababisha wao wakitoa dozi nene nene, unakumbuka msimu uliopita vitu kama hivyo. Kwa hivyo tahadhari imekuwa ni kubwa, timu nyingi zimekuwa zikikaa nyuma ya mpira. Kwa upande wa Tabora leo ulikuwa unaona kuna dalili hiyo, ama kwa kiasi fulani walibalance, tushambulie kupata nafasi na tukae nyuma ya mpira kuhakikisha hii mianya hawa wachezaji wa Yanga hawapati nafasi ya kufunga.
Unajua Tabora nadhani walikuja sana na style ya counter attack, kushambulia kwa kushtukiza, na mara nyingi walikaa nyuma. Na mimi nilichowapenda Tabora, hakuacha nafasi kubwa kati ya mlinzi na mlinzi. Yaani wachezaji wao pindi ambapo walikuwa wanasema sasa tunazuia, walikuwa watengenezi mwanya ambao pengine Yanga wanaweza, yani ile compactness yao ilikuwa hali ya juu.
Walikuwa compact.
Lakini kubwa zaidi ambacho nilipenda ni ile nidhamu ya kukumbushana majukumu. Unajua unapocheza na timu kama Yanga, kosa dogo linaweza wakalitumia kukuhukumu, na ndicho ambacho leo Tabora walikifanya.
Yeah.
So ndio maana tunarudi pale pale kwamba huyu mwalimu wa Tabora unaweza ukampa credit. Unajua ni mwalimu mpya, ni mgeni amekuja kutoka Kongo na anaonekana kidogo kwa ndani ya muda mfupi ile nidhamu ya wachezaji kushika kile ambacho wamewafundisha. Unajua Ahmed, tunaizungumzia Yanga, timu ambayo sio tu kubwa lakini ilikuwa na consistency ya safu ya ulinzi.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tuwapongeze Tabora kwamba ule mpango wao wa kusema tunazuia tunashambulia kwa kushtukiza umezaa matunda.
Umegusa safu ya ulinzi ya Young Africans ambao hii leo waliokosa Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job, wote wakiwa wanatumikia kadi ambazo walizipata.
Yeah.
Kwa Dickson ni kadi tatu za manjano, lakini kadi nyekundu kwa Ibrahim Bacca.
Yes.
Ilibidi yafanyike mabadiliko ya namna hii.
Yeah.
Lakini upande wa kulia Gamondi ameendelea kumwamini Dennis Nkane ambaye leo kidogo shughuli alikutana nayo haikuwa rahisi kiasi hicho.
Yeah.
Umeona ni namna gani safu ya ulinzi inayokaa muda mrefu pamoja na kuwa na quality kubwa ikiondoka kuna tetereka, sio? Bila shaka.
Yes. Lakini pia nadhani pia ni fundisho kuelekea dirisha dogo. Unajua ukiangalia usajili ambao Yanga waliofanya msimu huu ni usajili ambao kwa namna moja au nyingine ulijikita zaidi kwa kuangalia wachezaji wanaocheza katika nafasi ya ushambuliaji na nafasi ya viungo. Ukiangalia Yanga wameanza msimu huu wakiwa na mabeki watatu tu wakati ambao ni Mwamnyeto, Bacca na Job.
Ndio.
Sasa kuna wakati mwingine mpira unaweza kulazimisha kukutana na mazingira kama haya, hapo ndio unapokutana na changamoto. So nadhani sasa kuna darasa ambalo mechi ya leo pengine Yanga wanalipata kwa hicho ambacho kimetokea, kwa sababu ukiangalia mabeki watatu wote, mabeki wawili wakati walikosekana, anabaki Mwamnyeto, Aziz Andabwile ambaye wakati mwingine amekuwa akitumika nafasi hiyo, naye anakuja anaumia. Kwa hiyo ni darasa ambalo nadhani Yanga watajifunza nalo kuelekea katika dirisha dogo, lakini hata nyakati zinazofuata.